Kwenda Msimbazi na tayari imekamilisha saini, ambapo Simba imemtangaza usajili wa kwanza kabisa kwa msimu wa 2023-24 kwa kiungo mshambuliaji raia wa Cameroon Landre Will Onana akitokea Rayon Sports ya pale nchini Rwanda. Akiwa Rayon Sports msimu uliopita, Onana amefunga mabao 16 katika mechi 20 za ligi kuu akiibuka mfungaji bora. Kwa haraka haraka ili tuweze kupita na yale ya kimichezo. Onana ni mchezaji wa namna gani, lakini pia anaweza akaipatia Simba mafanikio ya aina gani?
Yes, mi kwa upande wangu nimemwangalia Onana kwa haraka haraka kwa vitu ambavyo tunasema kwenye video clip. Yes, ni mchezaji ambaye nimeona mashabiki wengi wa Simba wamefurahia kutokana na kile kitu ambacho kinaonekana. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa sahihi. Kwa hiyo kwa haraka haraka naweza nikasema kwamba katika lile eneo la mbele unakuja kuongeza nguvu zaidi. Una mtu kama Baleke, unakuja unaongeza na nguvu ya Onana, automatically unazidi kupata magoli mengi, unakuwa una uhakika wa kupata magoli mengi zaidi. Kwa hiyo tusubirie tu ni kitu gani ambacho atakiofa akiwa na klabu ya Simba, lakini kwa klabu yake ya nyuma huko inaonekana kuwa ameonekana kuwa ni mzuri na mafanikio mazuri sana.
Na mafanikio
Amemaliza akiwa na goli 16.
16.
Ya, lakini yes, goli 16 kwa ujumla. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana uwezo wa ufungaji. Yaani sasa ni mchezaji angekuwa huku Tanzania angekuwa ni mchezaji wa pili ukiachana na Saido pamoja na Mayele kufungana, basi angekuwa ni mchezaji wa pili kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuchungulia, yaani kuangalia timu na wachezaji kwa ujumla na sehemu gani ajiplace. Ndio maana Simba ameweza kuvutiwa naye na ameweza kuona kwamba anaweza akaisaidia timu hiyo kuelekea michuano ya kimataifa. So far tusubirie msimu utakapoanza baada ya kutoka pre-season, kitu gani sasa atakiofa akiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Yeah, ni mchezaji ambaye ukimtazama kwa kiasi kikubwa ni kwamba ni mchezaji mzuri na
Sawa.
ukimwangalia ni mchezaji mzuri ambaye kwenye klipu huwezi ukasema kwamba hakuna mchezaji mbaya hata siku moja, lakini unatazama kile ambacho atakuwa anakuofa uwanjani. Tayari kwenye moja ya klabu ambayo alikuwa anashiriki katika msimu uliopita ni mchezaji ambaye alionyesha performance nzuri licha ya kwamba alikuwa na majeraha ya ingia toka kwenye timu.
Wanasema zile injuries za kila wakati.
Yeah, lakini ni mchezaji ambaye utategemea kuna kitu ambacho anakuofa na ni mchezaji ambaye mwalimu anaweza akamtumia kwa nafasi tofauti tofauti uwanjani kwa jinsi ambavyo atakuwa anatengeneza timu yake ambayo ni ya ushindani. Ni kwa nini nasema mwalimu ana uwezo wa kumtumia tofauti tofauti? Ndani ya kikosi cha Rayon Sport alikuwa anatumika kama winga, lakini ukimtazama huyu anaweza kucheza kama tumia kama kiungo mshambuliaji kwenye kukaa na namba 9, namba 10, lakini unaweza ukamrudisha nafasi ya chini kama namba 8, lakini wing backs zote anaweza kucheza kushoto na kulia. Ukiwa na mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza hadi nafasi tatu uwanjani, jua una mchezaji ambaye anaweza akakuofa kitu kikubwa. Msimu uliopita amefunga goli 16. Sasa goli 16 ambazo amefanikiwa kufunga ni moja ya mchezaji ambaye unamuona kabisa kama kwenye msimu amefunga goli 16 na alikuwa na injury, basi tegemea kuna kitu ambacho anaweza akakuofa katika msimu unaokuja akiwa fiti. Lakini mimi siwezi nikabezi sana kwenye aina ya ligi ambayo ametoka, bali nitaangalia performance yake ambayo atakuwa nayo uwanjani kwa msimu unaokuja ndani ya kikosi cha Simba Sport Club. Ni kipi ambacho yeye atakuwa anakitengeneza kutokana na mwalimu ambavyo atakuwa anamtumia katika msimu wa 2023-24. Mimi naona kabisa Simba ni kama wanatafuta ubora wao kwenye maeneo tofauti tofauti kwenye eneo la ufungaji, na Simba hawajawahi kwa misimu ya hivi karibuni wamekuwa na watu ambao wanawaleta kwenye timu Wamekuwa na uwezo wa kuwaofa magoli baadhi ya wachezaji, lakini sio wote ambao wamequalify kufikia yale ambayo wao walikuwa wanayategemea. Sasa naamini watakuwa wamefanya scout yao vizuri kuelekea katika msimu unaokuja, kwa sababu kuna sehemu ambapo wao wanahitaji kufika, na kama unahitaji kufika sehemu, basi inategemea usajili ambao utakuwa unaufanya. Wewe ufanye usajili ambao unakuwa ni mzuri kwa ajili ya wewe kutengeneza timu ambayo itakuwa ni nzuri. Na ukiangalia mwalimu ambaye ni Robertinho, tayari ni kama alikuwa anajua usajili, na ni kwa, unapokuwa na mwalimu ambaye kwanza anamjua mchezaji na ni kama ni yeye amependekeza usajili huu, basi ni kwamba anajua jinsi ya yeye kuja kumtumia mchezaji huyu, na anajua kabisa kwamba mchezaji ambaye anakuja kwenye eneo ambalo amesajiliwa, basi anaweza akaniofa kwa aina ya tofauti tofauti. Anaweza kuniofa kwenda right, anaweza akaniofa kwenda left. Maana yake ni kwamba tayari anajua kabisa kwamba huyu mchezaji kutokana na jinsi ambavyo mimi nitakuwa namtumia, basi anaweza akaniofa.